Shukran sana kwa kuungana na sisi. Hapa ni Masiga TV na niko maeneo ya Mathare na nimekutana na chama moja hapa ambayo inafanya vitu vya ajabu sana, chama ambacho kimeamua kuwaleta watu pamoja. Nitakuwa naongea na kati ya wale ambao ni members wa hapa na ni kiongozi pia, akatuambia yeye ni nani na hili kundi lao ni lipi na nini ambalo kama kundi linafanya.
Okay, kwa majina kamili naitwa Kubaso Isidore. Mimi ni Mluhya kutoka Busia na ninaishi katika ile eneo la Mathare North ambalo sasa limekuwa na Waluhya wengi na tumeweza kukuwa na shida zikikukumba kila wakati. Unasikia mwananchi ama Mluhya anakuambia, "Hey, sisi tuko na shida mahali fulani, Mluhya kuja utusaidie." Na mimi nashindwa sasa mimi naanzia wapi? Hivi majuzi tumekuja tukawa na mkasa ambayo mwenzetu mmoja aliweza kupata ajali pale eneo la Embakasi, gari likamgonga akaaga dunia. Tukawa na bili hospitali, tukashindwa tutafanya namna gani. Tumeweza kujichukua watu wawili watatu, tukaweza kwenda kwa ofisi ambayo ni ya wale waheshimiwa wetu, tukaweza kwenda kwa ofisi ya MP, tukaweza kuuliza pale msaada, tukaambiwa tutasaidiwa. Tukaweza kutoka hapo moja kwa moja tukaenda kwa ofisi ya MCA, tukauliza msaada, tukaambiwa tutasaidiwa. Wakati tulipoadia tukauliza kwamba tukarudi kule kuuliza sasa msaada wetu, tukaanza kupelekwa zigzag, hatupati usaidizi. Sasa tukaona kwamba kumbe sisi Waluhya tumeachwa nyuma, watoto wetu hata sasa siku hizi hawasomi, tuna hustle up and down, lakini unasikia basari zimepeanwa, unasikia kwamba mtoto fulani amesaidiwa hivi. Watu wanapopatwa na shida, unapata kama ni mtu kutoka ile side ya Nyanza, unapata waheshimiwa wametumana watu, wametoa magari. Sasa sisi wananchi ambao ni Waluhya katika eneo la Ruaraka Mathare North tumebaki nyuma, tunakaa ni kama watu hatujui kupiga kura. Lakini ukiangalia hata wakati tulikuwa kwa line tukipiga kura, tulikuwa Waluhya wengi sana, ambazo kura zetu sasa kama zimekufa hizo zimelaaniwa. Ndio maana tukamaliza ile matanga tukasema hapana, sasa ile kitu iko sisi Waluhya imefika wakati tukuje tukae pamoja ili tuweze sasa kujisaidia sisi wenyewe. Ndipo sasa tukaanza kuform ka group, na saa hii hata tumeshatengeneza group yetu ni kubwa vile unavyoona, watu ni wengi sana, na hata tumesha register chama inaitwa Mulembe Community. So tunahimiza Waluhya wote walio Mathare North na hata Ruaraka yote, Waluhya wakuja wakae pamoja, waweze kujua vile wanaweza kujisaidia. Na mara hii tunasema ya kwamba liwe liwalo, lazima Mluhya apate uongozi. Ruaraka Mluhya apate uongozi. Hizi wards tunaanza na Mathare North, inyeshe isinyeshe, Mluhya lazima apate kiti ya MCA, sababu hatuwezi kuwa tunapiga kura kila wakati tunaitwa semeji semeji, ikifika wakati wa msaada hatusaidiki. Sasa tumeamua ya kwamba kama ni mbaya wache kuwe mbaya, Mluhya apate nafasi yake, ili hata Mluhya mwingine akikuja nyuma akienda kubisha mlango aambiwe karibu. Na hatuhitaji kama sio Mluhya, sasa basi tutachagua mwingine, kila tutachagua semeji, sababu semeji wamekula ng'ombe zetu, sisi tumekula ng'ombe zao. Dada zetu wanawafulia nguo, wao wanatufulia nguo. Sasa usemeji heri ukae. Hiyo ndio tuliamua hii chama yetu nayo sasa imeshasimama na inaendelea. Saa hii nimesha register members zaidi ya 150. Zaidi ya 150 niko nao list hapa, ni zaidi ya 150 na bado naendelea kuregister. Na si register bure, lazima mtu atoe pesa. Sasa na register members na 150 na akuje na kitambulisho nijue yeye ni Mluhya, sababu wanapenda kututumia kwamba wanatutumia watu kuangalia huyu ni nani, huyu ni nani. Kama huna kitambulisho siwezi nikakuregister. Na mimi ukiwa Mluhya lazima tutaongea na Kiluhya.
Okay, sasa labda wakati huu mko na members wangapi kwa group?
Members tuko nao 150, 150. Yes, photocopy niko nazo hapo, ninaendelea kuregister na mimi naendelea kupanuka. Mluhya anaendelea kupanuka hasa Mathare North. Yes.
Okay, sasa hivi mna focus sana na Waluhya ambao wako katika hii sehemu ya Ruaka ama pia Waluhya ambao wako sehemu zingine kama tuseme Pipeline, Westlands huko wanaweza kuja wakajoin hii chama?
In fact, tunaitisha Mluhya yeyote mahali alipo Nairobi, tuweze kukaa pamoja na tupangane. Hatutakuwa tunapeana nafasi kwa watu wengine, sisi wenyewe tunakauka. Tukienda pale tunaambiwa sisi hatujui kujipanga. This time round tumeshaanza kujipanga mapema, early as possible. Still bado ni saa 4 asubuhi. Ikifika saa 10 tutakuwa tumefikisha Waluhya hapo milioni 2. Yes.
Sasa hivi chama imekaa kwa muda upi?
Chama so far imechukua, hii ni mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu. Yes. Na niko na watu wangu kwa ground wanatafuta, lazima tujue Mluhya anakaa wapi na anashughulikanga na nini. Yes. Lazima tujue wanapitia masaibu gani, wanapitia shida gani. Yeah.
Kando na siasa, mna focus na vitu zingine tofauti pia.
Yes. Kitu ya kwanza tuna focus na education ya youth, sababu tumeona ya kwamba youth wetu wanabaki nyuma. Wakati mtoto anafukuzwa school fees na watoto wengine nao wameshalipiwa na basari, tunasikia kama sisi tunashukishwa chini, wengine wakipandishwa juu. So kitu ya kwanza tuna focus na education, na kuambia ukweli ya kwamba ikifika Januari lazima mimi mwenyewe hii chama itatoa basari ya watoto 20. Tutapeana watoto basari ile watoto 20 ambao tutapeleka shule bila kuomba mtu mwingine msaada. Sisi kama Waluhya tuna focus education first. Second, Mluhya akiwa na shida ya magonjwa, bill, lazima tujue tunaweza lipa bill namna gani. Hiyo ni shida ambayo inakumba Mluhya. Kitu ya tatu, lazima Mluhya akuwe na kitu na mkipu busy kama hizi small business. Lazima tuweze kufadhili wa mama wetu, wa dada zetu, tujue anaweza fanya nini kapenda. Kuna watu wanafanya kazi ya mikono na hawana uwezo. Lazima kufika Januari tukimalizana mambo ya school fees, tuweze kupanga watu vile wanaweza kuendelea ili maisha yao isonge mbele. Yes.
Okay, labda ambia wale Waluhya ambao wako hapa na hawajajoin hiki kikundi chenu, waambie kitu.
Na hawa Waluhya ambao wako hapa hawajajoin kikundi yetu, sisemi tu kwa Mathare North peke yake, nasema entire Ruaraka and Nairobi. Hata kama huwezi ukatufikia, kuna vyama vya Waluhya viko huko nje, lakini kwa Mathare North na Ruaraka, wale ambao wako nje, tafadhalini kujeni. Kuja tu na shilingi yako 200 na photocopy ya kitambulisho na shilingi 50 ya kwenda kuregister wewe kwa serikali. Serikali lazima ijue wewe ni memba wa chama fulani. Ukuje haraka iwezekanavyo, tupangane. Kama uko na mtoto ambaye anaenda kukalia grade 9, tujue mtoto wako anasoma wapi na anaitwa nani. Wakati mtihani inatoka, ulete result slip, tujue tutasaidiana namna gani. Kwanza kitu tumegundua ya ukweli ya maneno ni kwamba mwananchi wa kawaida mtoto wake anapenda masomo kuliko mwananchi ambaye ako na pesa. Sababu mtoto akilala njaa ama akikula ile chakula ambayo haishiki tumbo, akienda shule akili yake huwa inafanya sana. Na hawa ndio watoto nataka wasome zaidi. Yes.
Shukrani sana kwa wakati wako.
Asante.
Yes, hapa ni Masiga TV na vile umemsikia wamekuja na chama ambacho kiko tayari kuwasaidia Waluhya, haswa wale ambao katika hii sehemu ya Ruaka. Ni mjitokeze mkuje muungane na wao, na wanafanya meetings mara kwa mara
Kila Sunday.
na wameamua kusaidia Waluhya. So kama uko around hapa, hakikisha kwamba unawajoin ili pia wao ukapate kufaidika kwa yale mambo ambayo wao watakuwa wanafanya. Hapa ni Masiga TV, hadi wakati mwingine.